Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibuni nyote mkaribie katika chaneli ya kwetu sote, Mwalimu Al Habib Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Na leo hii tuangalizie dalili au viashiria vyenye kukuashiria kwamba wewe ni mganga. Na hii itasaidia kujijua kwamba ujiandae kwa shughuli kama hiyo. Ama saa nyingine mpaka napozungumza unafanya hiyo shughuli lakini bado hujapata uhakikisho wa moja kwa moja, yaani moja kwa moja. Kwa sababu unajua si kila mwenye maruhani, mwenye walimu wakubwa basi yuwapaswa afanye kazi za kitabibu. Hapana. Isipokuwa utabibu ni wito. Sasa kuna dalili za moja kwa moja ambazo ukiona kwenye maisha yako tambua kabisa kwamba wewe inabidi uitikie wito wa kusaidia watu. Dalili za kimwili tuangalie. Mfano, kuwa na maradhi sugu, magonjwa ya ajabu, kuugua magonjwa ambayo hata unahangaika kutafuta dawa, dawa yake hupati. Watu wanasema umelogwa, lakini ukinywa, haya mnitibieni, sawa nimelogwa, utakunywa madawa na madawa, lakini ugonjwa ule hauondoki. Upate suluhisho la moja kwa moja wa hayo maradhi au hicho kigonjwa kinachokusumbua. Hiyo pia inaweza kuwa ni moja ya dalili kwamba wewe inabidi ufanye shughuli za kiganga, kwa sababu mara nyingi hupewa maradhi ambayo yakusumbue sana ili ukumbuke wito, ukumbuke asili, lakini pia uweze kuchukulia maanani kesho mtu akikwambia mimi naumwa na kadhalika. Lakini maumivu ya mwili na viungo, kujisikia maumivu ya mgongo, kichwa na viungo bila sababu za kiafya, mara kwa mara wewe unakuwa maumivu haya yanakupata sana. Lakini pia kutetemeka. Kutetemeka hii ni baada ya mtu kuingiliwa na roho za mizimu, hasa wale ambao wanakuwa na uganga ambao wakulisi, wanakuwa wana dalili ya kutetemeka. Kuna ile high vibrate ya ndani ambayo kwa nje huwezi kuona kama anatetemeka, lakini yeye kwa ndani anajiona anatetemeka. Kwa nje huwezi kuona kama anatetemeka. Lakini pia mara kadha wa kadha kupatwa na joto la ghafla au baridi la ghafla afu linaondoka. Yaani unajikuta ghafla tu hali imechange, mwili wapata joto na jasho, au mara ghafla unajihisi baridi la ajabu afu baridi lile linaondoka. Dalili hizo kwamba wewe inabidi uitike wito. Lakini kudhoofika na kukonda ghafla, yaani mtu ana mwili wake ghafla tu anakonda, au ghafla tu mtu tu ananenepa, hata alikuwa ni mzoofu wa mwembamba, ghafla tu ananenepa, ghafla anarudi kwenye mwili wake, sura yake inakuwa ni sura ya kubadilika badilika. Leo unaweza kumuona amenenepa mashavu, kesho ukimwangalia kakonda, kesho kutwa ukimwangalia mweupe, leo mweusi, kesho ukimwangalia mrefu, leo mfupi, kesho handsome, kesho kutwa mbaya, yani anakuwa haeleweki heleweki. Lakini dalili nyingine, kutokwa na damu. Kutokwa na damu puani au sehemu nyingine bila ya kuwa na majeraha yoyote, aidha masikioni, kwenye kucha, sehemu za siri na kadhalika. Na ukiangalia sababu za kidaktari haziko. Lakini tatizo la kulala, unakuwa una tatizo la kulala, yani wewe usingizi kwako hauji, kuota ndoto nyingi sana au kushindwa kulala vizuri, sleep apnea, ile kuna ile kuhisi kitu kimekubana saa nyingine. Hii huhesabiwa ni dalili ya kuandamwa na roho fulani. Lakini kuwa na nguvu za ajabu ghafla, kuwa na nguvu zisizo za kawaida, haswa wakati wa ibada au wakati wa kiroho au wakati roho inapokushika au unapopandisha. Kuna wakati unakuwa na nguvu waweza kuangusha hata watu sabaha kwa pamoja. Dalili hizi kwamba zinaashiria kwamba pana wito ambao inabidi uweze kuitika. Lakini tuangalie dalili za kiakili na kihisia. Dalili za kiakili na kihisia, yani mental and emotional. Lakini tutasema dalili ya mwanzo, kuvurugika akili, kupatwa na hali ya kuchanganyikiwa, unyogovu au msongo wa mawazo. Kuna wakati unapata akili ya kuchanganyikiwa, Lakini kujihisi zaidi unapenda upweke wa maisha, yani kujitenga sehemu za watu, kukaa pengine polini, vijijini, au watu wapenda tu upate nyumba kubwa upange ukiwa peke yako, sio ukiwa na wengine. Lakini kuvutiwa na vitu vya asili, kupenda sana misitu, maji, milima, viumbe asili, maji na kadhalika. Lakini pia kuwa na wasiwasi na hofu, kuwa na hofu sio na sababu za msingi au kuhofia kufanya mambo ya kawaida. Lakini pia saa nyingine kuwa na hasira na huzuni isiyoisha, kupatwa na hisia kali ya hasira au huzuni ambazo zinadumu kwa muda mrefu sana. Tuangalie dalili za kiroho na kimiujiza. Ndoto za wito. Unakuwa una ndoto za wito kama vile kuoteshwa mara kwa mara, ukionyeshwa dawa, ukiongea na wazee waliokufa, ama kupigana vita vya kiroho. Unaweza ukaota unapigana vita vya kiroho. Mfano, sitaki niseme sana, watu wataona kama hivyo, sababu ni mambo ya siasa. Sitaki niseme. Niliota ndoto juzi ambayo kuna mambo naelezea makubwa sana, lakini hivyo sasa kuwa una ndoto ambazo unapigania mambo ya kiroho. Lakini pia kupokea ujumbe, kuhisi sauti zikiongea na wewe mara nyingi za mababu na maroho, unasikia sauti zikisema na wewe ukipewa maonyo au maelekezo. Lakini kuwa na uwezo wa kuona mbali, divination, yani kuanza kuona matukio ya baadaye au matukio ambayo yalitokea zamani ambayo pengine hayajaandikwa kwenye vitabu, lakini wewe ukaona bayana yake kwamba watu kumbe walifanya hivi ndio ikawa. Au saa nyingine waona kwamba mbeleni pana kitu kitatokea, ngoja niandae kitu fulani niondoke mapema, au ngoja nifanye hivi. Lakini kujua siri za watu, kujikuta unajua au kutambua matatizo na siri ya watu wengine pasi na hata kukwambia. Unaona tu huyu kuna kitu fulani anakificha, yule anamtaka yule, yule kamuua yule, huyu anafanya hivi. Ni dalili za moya kwa moya kwamba wewe kuna wito unabidi uitikie. Lakini kupenda ibada na matambiko, kuwa na hamu kubwa ya kufanya matambiko, kuvaa shanga au nguo maalumu na kutembelea katika maeneo matakatifu, kufanya umra, kutembelea maeneo matakatifu, yale maeneo ambayo ya vitu ambavyo vimepita, makumbusho kwenye nini hizi nini hizi toa, lakini kwenye hizi nini zoo unapenda kwenda. Lakini kadhalika kuzungumza lugha isiyoeleweka au isiyojulikana au hata wewe mwenyewe usiyoijua, kuongea kwa lugha za ajabu au za kale. Mara nyingi lugha za kiroho ambazo zinakuwa zifahamiki, lakini hizi lugha zinakuwa zinakushika mara nyingi. Lakini kuota mifumo ya rangi, kuota kuvutiwa sana na rangi maalum. Mfano, roho inakwambia tafuta pete yenye rangi fulani, au tafuta nguo yenye rangi fulani, yani maelekezo fulani ya rangi, au tafuta gari yenye rangi fulani, au gari lako hili kalipige rangi fulani, nyumba yako ipige rangi fulani, rangi ambazo huashiria roho fulani. Mfano roho za Kimasai, pana rangi za Kimasai. Kuna mwingine kuwa na viumbe wa Kimasai ambao waweza kuwa si rohani lakini makhudam, rangi za Kiarabu na masala mengine kama hayo. Lakini dalili za maisha na jamii tuangalie: kupatwa na mikosi, kuandamwa na matatizo ya kifedha, kazi au katika mahusiano mpaka utimize wito wako. Yaani unakuwa unapata shida mpaka ukubali, mie jamani, mie ngoja nikae chini sasa. Lakini kuvutiwa na watu wanaougua, kujikuta unawajali sana na kuwakaribia sana watu ambao wanaugua na matatizo ya kiafya, hata kama hupati chochote. Lakini pia kushindwa kuishi maisha ya kawaida. Maisha yako binafsi na kazi huanza kuharibika, kwani roho wanataka uwaitike. Yaani kuona wenzako kazini wanaenda vizuri, wanaajiriwa, wanalipwa mshahara, lakini kwako wewe kumaliza kazi mwezi mzima kwako shida, lazima utakoluzana na watu. Au wewe mahusiano mtu kumuishi naye haiwezekani, lazima litazuka na kuzuka. Yaani uishi maisha ya kikawaida. Lakini kuvaa au kupenda nguo maalum, kuanza kuvutiwa na kuvaa mavazi ya kiasili, kuwa na mavazi maalum na kupenda kujitakasa mara kwa mara. Lakini kuwa na haja ya kufanya utakaso, kujisikia kuwa Kuna haja ya kuoga dawa za mitishamba. Unajiona una haja ya kuoga, kujifukiza au kufanya mazoezi ya kiroho mara kwa mara ili kujisafisha na uweze kukaa vizuri zaidi. Naam. Lakini tuendelee. Tunaendelea na hizi dalili. Mfano, kuitika wito. Lazima kukubali karama baada ya dalili za wito hizi kuziona, magonjwa ya ajabu, ndoto na kadhalika. Lazima unaona kama kuna sehemu wewe unahitaji kwenda kuitika au kuna sehemu unahitaji kupiga goti kusoma, wajiona kabisa, ama kuna nchi ambayo wajiona ni muhimu wewe kufika. Lakini twasema kutafuta mlezi. Mara nyingi unajiona una haja ya kutafuta mlezi, kutafuta role model, kutafuta mtu ambaye utamfanya kuwa baba wa kiroho au mama wa kiroho, muongozi, mtu mzoefu, mwalimu mwenye maarifa. Na mara nyingi mtu huyu hujikuta roho inakuunganisha naye. Una hamu ya kumwambia mimi ni mwanafunzi wako, na kadhalika. Lakini pia kipindi cha mafunzo, kipindi hiki kinaweza kuchukua miaka kadhaa kulingana na mahitaji ya kiroho. Na niseme, sitaki nielezee sana hii kitu, lakini nitakuja kuelezea katika darasa la kipekee yake kabisa ambalo insha Allah nitaliposti hapo, na title yake itakuwa kipindi cha mafunzo ya uganga. Lakini mwelekeo wa taaluma, lazima wewe ambaye unakuwa mganga wa kiroho, mimi sizungumzii na nasema sizungumzii waganga waganga tu, nazungumzia waganga wa high grade, grade ya juu kabisa, waganga wa tabibu. Lazima upitie kipindi kinaitwa falsafa, ambacho kipindi hicho hufundishwa falsafa za jamii. Jamii inaona nini, maana ya maisha, uhusiano kati ya mwanadamu, roho, asili na uganga, lazima ufahamu. Lakini sayansi ya asili, asili na sayansi yake ya kufundishwa jinsi ya kutumia kanuni za kisayansi za kiasili kutambua magonjwa na kutibu, lazima ufahamu. Mfano, pana dalili nyingine zinafanana kwenye magonjwa yote, kwenye maruhani, kwenye majini, kwenye ndoto, kwenye uchawi. Lazima ufahamu, je, tofauti yake inakuwa iko sehemu gani? Lakini lazima ufahamu, upate elimu ya mafumbo, kufundishwa jinsi ya kuishi katika ulimwengu wa kiroho, mizimu na viumbe visivyoonekana. Na haya yanakuwa ni mafumbo zaidi ambayo hauwezi kuyakuta Facebook wala YouTube wala kokote. Lakini viapo na masharti ya uganga, kukamilika mafunzo mwishowe huambatana na sherehe kubwa. Sherehe kubwa nachosema haimaanishi sherehe za ubwabwa, ni sherehe kubwa kwa macho utaiona ndogo, lakini sherehe kubwa ambapo mganga upewa viapo, kutii wito wa kiroho. Lazima utii wito wa kiroho, aidha viumbe ambao vinakupa muongozo na karama na dua na kadhalika. Lakini kufanya utu na wema, kuwapa kwamba utatumia karama yako katika utu kusaidia, maazali watu tu hawajakudharau au watu tu hawajadharau taaluma yako, hawajadharau nafasi yako. Lakini pia ujasiri na utu na kulinda siri za watu. Lazima uheshimu watu, watakuletea siri zao, matatizo yao. Mwingine atakwambia ukweli, fulani nimemuua mimi, fulani lazima ujue kutunza siri zao, lakini pia kuheshimu. Lakini masharti ya kazi, kuepuka tabia fulani, mganga kutongoza wake za watu, mganga hivi. Kuna baadhi ya waganga wa kike, na hizi tuhuma mimi nimeletewa na watu na waamini na kuwapenda, huenda mgonjwa na wakataka kulala naye. Hii si tabia ya sawa. Na mfano sheria, mgonjwa ukishalala naye hakuna hauruhusi tena kumfanyia tiba. Ukimfanyia tiba unaharibu uganga wako, mpotezee, wacha ateseke. Lakini pia kujikinga kiroho, kupewa na kuagizwa kutumia vitu maalum vya kujikinga. Kwa mfano, ujue shanga hii nyeupe ina kazi gani, ushanga mwekundu una kazi gani, ushanga mweusi una kazi gani, pete na hilizi. Hilizi msishtuke jamani, hilizi ni aina tu ya azma. Lakini pia ili kuzuia nguvu mbaya. Sorry. Kumlazi tunaendelea. Naam. Lakini pia kingine ambacho itabidi upewe utakaso wa kudumu.
Kuambiwa namna ya kufanya usafi wa kiroho. Wewe ni binadamu, waweza teleza siku kazini na una marohana, una uganga wako, usiuvuruge. Lazima ufundishwe namna ya kufanya usafi wa kiroho kila baada ya muda maalum, kama vile kuoga dawa fulani au tambiko fulani dogo. Nikisema tambiko, wale watu ambao wanafikiria kupitia hapa juu kwenye kisahani cha ubongo wanasema tambiko uchawi, ili kuendelea kuwa msafi wa kiroho, lakini pia kuheshimu sehemu takatifu, kuwapa na kuheshimu na kutunza maeneo matakatifu ambayo kutolewa dawa na kufanyiwa matambiko, lakini pia na kutanua uganga wako, tanua na falme mbalimbali, tanua na empire mbalimbali, tanua na king mbalimbali ili uweze, lakini pia na ufahamu majukumu makuu. Mtaalamu wa kitiba siku zote jukumu lake kuu kabisa ni kutibia watu. Lakini ufahamu, nikisema majukumu makuu, jukumu lako wewe nini? Nikisema majukumu makuu, usifikirie mganga atatibia kila kitu. Ni kweli wewe mganga, lakini kuna vingine wewe inabidi usivipe maanani kwa sababu mganga wako hausapoti huko. Kuna mganga ambaye kazi yake kutibia vidonda tu, mwingine kutibia mifupa iliyovunjika, kutibia rohani. Kuna mwingine yuko amechukua pande 6, pande 5, mwingine kachukua pande ngapi. Kwa hiyo lazima ujue linapokuja jambo ambalo si lako unaegemea wapi, lazima ufahamu. Lakini lazima ufahamu mambo ya utabiri, mwaguaji, diviner, ambapo mganga hutumia vifaa kama vile ramli. Jamani, ramli ni kifaa, nitakuja kusema siku nyingine. Mifupa fulani, eza kioo fulani, kamba fulani, mbegu fulani, usingizi, dawa fulani, kuweza kutambua, kuvumbua matatizo ya mgonjwa, au kwa kumwangalia vile alivyokaa ukafahamu amekaaje, yukoje. Na matatizo hayo yanaweza kuwa ugonjwa, mikosi, bahati, uchawi. Lazima ufahamu mambo yamegawanyika. Haya, ukishafahamu ugonjwa ujue sawa, nimeona huyu anaumwa kichwa, lakini kichwa hichi ni nini? Ni mkosi tu, ni jadi, ni uchana. Lakini lazima uwe ni mshauri na mpatanishi wa kiroho, kuwasaidia watu, kuwapatanisha na maruhani wao na mizimu yao na mababu yao. Sio wewe ni mtu wa kuwafanyia watu mukatwa, wewe ni kansela, unawakanseli watu na ndugu zao. Lazima ufahamu kweli, nimeona huyu kalogo na mama yake, lakini na waungaji wasigombane, na waungaji wasifanyeje, lazima uangalie. Lakini mlinzi, protector, lazima uanze kuandaa dawa au ufundishwe kuandaa dawa za kinga, za hilizi, matambiko, mafuta, na uweze kulinda nyumba, mashamba na kadhalika vya kwako kwanza, ambapo ni vizuri. Kwa hiyo lazima tufahamu. Nafikiria mambo yako hivyo. Pana mambo makubwa hapa, wacha tuwatumie kwanza haya yaliyokuwepo, alafu tuweze kunanilia haya mambo. Hichi ni kitabu yake, ukikitaka utakipata kwa shilingi 500,000 ya Kitanzania. Nimekiandika, asanteni sana. Minalladhina yastami'una alqawla fayaktubuna ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.